Live kwa YouTube hiyo show.
Naam.
So akiperform hapo hivyo, kuna vile crowd haikuwa inamuelewa mara ya kwanza. Lakini venye aliingia ile ngoma, akaanza kuimba ile ngoma alimba na Marioo Nairobi, ndo nimeona crowd at least ikaanza kumuelewa. Juu ndo nikaona kumbe Zanzibar hawase waelewi Kizungu, hawaelewi walai.
Naanza kumshangilia sasa.
Walikuwa na Ethiopia mmoja.
Mmoja na Mwethiopia mmoja.
How comes? Kumaanisha hizi award ziko cooked up. Hizi award si legit.
Sure.
That's why hata unaona mtu kama Alikiba huwezi muona kwa vitu kama hizi.
By the hakuwa nasikia alifika alafu akajitoa.
Watu husema Alikiba ako na maringo, ako proud, lakini Alikiba ni mtu ako na wisdom sana.
Yeah, sure, sure, sure.
Nakwambia Diamond lazima aforce vitu vitu.
Nguvu. Sasa ikiwa live zile zake za shu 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 anazipiga aje zile na live band?
Unaona? Sasa ako na madansa hapo anamsaidia.
Aki sasa unajua zile lazima zitengenezwe na beat ile. Ile inatengenezwa aje na live band for sure. So welcome back Kanairo to the building. Jamaa tumemtamani sana Kanairo na leo amekuja wakati mzuri ambapo tunataka kuchekia hii story ambayo ilifanyika. Kuna hii Trace Music Awards ambayo ilifanyika ndani ya Dar es Salaam. Kanairo, salimia fans mwanzo alafu we go on bro. Hi.
Yeah bro, uko fiti?
Nashukuru kabisa bro.
Hey, by the way, my fans, thanks again.
Long time, long time man.
Thanks again enye mkuja mmegrace show na tumefurahia sana.
Au sio?
Eh, another full week.
Kabisa kabisa.
Bas.
And because today it's Friday na juzi ile Trace Awards ilifanyika Dar es Salaam, nafikiri uliangalia.
Ilikuwa Zanzibar.
Ilikuwa Zanzibar, yeah, sure, tuenda Zanzibar.
Ilikuwa juzi. Eh, ilikuwa juzi. Alafu nimeona kulikuwa na wasanii wengi huko.
But then nani msanii wa Kenya alienda akaturepresent kule sofa? Niliona Bien peke yake.
Manze kwanza kwanza niko na beef na wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya waliboycott hiyo show.
Eh.
Hakuna msanii wa Kenya alienda huko, ni Bien peke yake ndiye alienda.
Ah, wacha.
Na Bien alienda juu aliitwa. No, na juu aliitwa juu unajua hizi ma awards zinakwanga zimepangwa.
Okay.
So it's obvious Bien alikuwa anajua atawin hiyo award. Award zinakuanga hivyo.
Okay.
Award is all about connections.
So hakuna msanii wa Kenya alialikwa, ni Bien pekee yake alialikwa.
Ah, msinitegemee.
Obvious na alienda juu aliitwa kwa award.
Usinitegemee, sitaki kubeba msalaba ya mtu.
Sababu kama si hivyo angeenda, ingekuwa nominated nini, angeenda.
He couldn't go pia yeye. Ewe. So mi kuna Kanairo, kuna hii regional awards, nataka tu base kwenye regional awards. Najua awards nyingi sana zilitolewa pale, but we need to check our region, that is East Africa region, tuangalie mwenye alishinda hizi awards, na wasanii takriban nane walichaguliwa. Wasanii takriban nane walichaguliwa. Kuna Nandy kutoka Tanzania, kuna Zuchu kutoka Tanzania, kuna Bien kutoka Kenya, kuna Marioo kutoka Tanzania, kuna huyu jamaa anaitwa Rophnan ambaye anatoka Ethiopia. But Ethiopia ni East Africa kweli?
Even hata hapo hivyo imenichanganya kidogo.
Juu hapa amesema from East Africa, best artist East Africa. Okay, let's go on. Kuna Harmonize, huyu ni Konde Gang, eh? Kuna Harmonize kutoka Tanzania na Joshua Baraka kutoka Uganda na lastly we have Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Simuoni Alikiba kwenye list.
Ngoja kidogo bro, nikwambie, kwani unataka kuniambia hiyo list yote imejaa Watanzania tupu
That's why kuna Watanzania, kuna Mkenya mmoja, Uganda mmoja na Mwethiopia mmoja.
na Ethiopia mmoja? How comes? Kumaanisha hizi award ziko cooked up. Hizi award si legit.
Sure.
That's why hata unaona mtu kama Alikiba huwezi muona kwa vitu kama hizi.
By the hakuwa nasikia alifika alafu akajitoa.
Watu husema Alikiba ako na maringo, ako proud, lakini Alikiba ni mtu ako na wisdom sana.
Yeah, sure, sure, sure.
Hawezi compare Alikiba na Diamond, hiyo nayo ni for sure.
That's true. Hapo napenda nakubaliana naye. Very hapo napo nakubaliana naye.
Kwanza pande ya nini? Pande ya talent. Alikiba ako na talent kuliko Diamond.
Very talent na hajiforce.
Yaani hiyo nayo hatuwezi bishana. Eh,
The guy is not forcing ati kuforce your talent.
Diamond is talented but it's not like Alikiba. Alikiba ako far away. Ni venye tu Alikiba yeye anachezanga mambo yake. Unajua Diamond ni mtu business ndio imempeleka huko mbele.
Strategic za business.
Eh, ako na management mzuri. Si kama Alikiba.
Alafu maneno.
Alikiba anakuanga tu simple but ni mnoma kuliko Diamond. Ni kama Messi na Ronaldo.
And that's why pia yesterday jana niliona kuna jamaa mwingine ambaye anajiita huyu Mwijaku alikuja akasimama na kusema kwamba Alikiba must change management.
Yeah, obvious.
Kwa sababu
Alikiba amekuwa amelalia masikio kutoka zamani sana. Ananga shughuli hivyo.
the guy is talented, lakini ile kupush music yake yani.
Ananga shughuli.
Na msanii gani ambao wa Kenya wanafikiria anafaa kustahili kwa kwenye hino list ambaye hakuwa kwenye best East, kwa sababu hizi ni kama nominations ambazo zilifanywa, lakini one of them hapa ndo pekee yake alishinda. Lakini tutaka kujua ni msanii gani kutoka Kenya ambao nafikiri labda alikosekana, because mimi nakwambia Alikiba I think alifaa kustahili sana kwa kwenye hino list.
Na nimeona our Kenya sahi, by the way, to be honest, Last year hakuna msanii wa Kenya mwenye ametoa hits, ni Bien peke yake.
Nani mwingine wa Kenya ambaye anafaa? Honest, no. Okay.
So hiyo mimi naweza hapo hivyo wako fair kidogo. Hatu tunategemea kina OG wajakuwa kitoa mangoma za maana, wakina Nyashinski wajakuwa kitoa mangoma.
But then Nyashinski alikuwa afaa kwa hapa bana.
Nyash for the last 2 years hajatoa kitu yote ya maana. Amepotea sana, ndio maana hata juzi nimeona amerudi kwa industry, lakini amenyoa zile dread.
Oh, acha mchezo.
So maybe alikuwa ameenda away kujirealize kidogo afu ndio arudie mwaka.
Arudi kwa music tena.
So we are still expecting something from him.
Kina Bahati, Diana au
Ah, Bahati anaimbanga nini? Bahati ashaitoa hit kweli? Mtu wa nini?
Bahati na Willy Paul.
Mtu wa clout. Pia Willy Paul for the last 3 years hajatoa hit.
Ni ngoma tu za kawaida.
Eh, Willy Paul hajatoa hit yote. Hebu niambie hit yote umesikia?
Yeah.
Hakuna.
But if you're talking about hit, Alikiba ametoa hit gani last year mpaka sasa hivi? Si ametoa hit kibao sana.
Last year Alikiba
Alikiba ametoa hit kali, hata albamu yake ya last year pia alitoa juu ya last year.
Alikiba hata album yake hawezi push. Bado kuna watu wajua Alikiba alitoa album.
Sure, how can you claim?
Lakini Diamond akitoa album kila mtu atajua ra, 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 kila mahali unaona?
But kuna ngoma nyingi Alikiba amepiga bana ambazo zote zimeenda hit.
Najua amepiga hadi ngoma na kina Harmonize, kina nani, kina Rayvanny, si ndio?
Eh, na yeah. Like we're talking about this year 2025.
But bado
I'm talking about 2024. Ngoma zake zile ambazo zili hit.
ndio nakwambia last year.
Ni kibao sana, Alikiba piga mahit kibao sana last year. Mpaka hata kuliko Diamond mwenyewe pia.
Basi management
Diamond yes alipiga, unajua sasa Diamond the thing is Diamond ameka strategy ya kwamba ngoma yoyote akaitoa hata kama ni mbovu itahit tu kwa sababu ile jina lake.
Ataipush.
Yeah, na ataipush na nguvu yote. And that's why when you do collaboration with Diamond just get to know that wewe unaenda.
Utajulikana.
Ndio ataipush hata kama ni mbovu vipi. But Alikiba anaweza toa ngoma hivi na asipush, lakini hiyo ngoma ijipush yenyewe automatic. You know that?
Inajipush, lakini Alikiba ye mwenyewe ananga hiyo nini, yashughulikangi sana.
Yeah. And that's true. So kati ya hawa wote ambao wamechaguliwa hapa kutoka Tanzania na Uganda na Kenya na wengine Ethiopia, ambaye alishinda ili kombe, I guess unamjua, hopefully ulifuatilia, mwenye alishinda best Africa, best artist in Africa ama best artist in East Africa.
Mgani?
Mwenye alishinda hapa ni kutoka Kenya, anaitwa Bien.
Yeah, Bien. Yeah.
So unaona sababu gani, kitu gani ambacho kilifanya Bien ashinde kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Nandy, Zuchu na kina Marioo wote hao?
Hayo nao ni obvious jo. Bien ni talented, alafu Bien amekuwa akitoa hits after hits last year. Kama ile ngoma yenye aliimba na nani? Uben Soul inajiita Extra Pressure.
Extra baby.
I'm feeling the vibe of course. Yeah. Wachekio ngoma. Hiyo ngoma imehit hadi Jamaica, yani kila mahali mpaka Chris Martin, Christopher Martin venye alikuwa Kenya.
Na hiyo ngoma imeenda worldwide.
Yani alikuwa anasema hiyo ndio ngoma ameisikia.
Lakini Diamond pia alitoa ile ngoma ile Koma Sava, si pia ilienda worldwide pia. Mpaka tuliona Chris Brown pia akicheza naye.
Kwa Masava nayo ilikuwa forced. Diamond ana forcing issues. Oh, Diamond si natural.
But what was the meaning of that song? Koma Sava.
Ati salamu.
Ah, yes. So and
Ni kama kusema habari yako mzuri sana. Kama Sava, hivyo tu.
Na hivyo.
Na anarudia rudia. Alafu unajua Diamond ako na ile influence.
Shit.
Sasa unajua ako na do. Sio do yake anaweka kila mahali. So, hata si ulimuona kwa ile series ya
Hii ya
Young and Famous hiyo ya East Africa.
African Young and Famous kina Zari hao na yule jamaa.
Bas, yes, unaona alikuwa huko ndani. Hapo hivyo ni do imemfikisha na influence. So Diamond anajua kuplan his game.
Unafikiri huyu jamaa ambaye anajitetea Diamond Platnumz kutoka Tanzania, hii pesa yake yote inatoka kwenye muziki kweli?
Ya Diamond? Yeah, Diamond ako na do. Alafu
Ya, no, pesa hiyo pesa, source hiyo pesa imetoka kwenye muziki.
Ule nao ni music imempatia hiyo do. Juu ukiangalia si ako na ile, ako na Wasafi FM, right? Wasafi Media.
But nasikia amewekwa pale kama kichwa tu, lakini sio ya kwake. According to story, sio mimi nasema.
Lakini watu wanasema ngati hiyo si nini ya Diamond, lakini ako na shares kubwa pale.
Ah, kwa sababu ya jina lake pia ambalo linatumika.
Na plus pia management yake imefanya akapata ma chance za kuperform worldwide na kwenda hizi mashow kubwa kubwa, hizi ma concert.
That's true. That's true. Na unaona mimi kuhusu I'll talk about live show pia, live kuimba live yani.
Yeah.
Bila kutumia what we call back vocals ama back beats zile za kwamba ngoma itaendelea wakati msanii anaimba pia. Does it see that Bien hiyo ndo imemfanya mpaka akaonekana kama the best artist kutokana na hawa ambao wamechaguliwa hapa hivi?
Okay, kenye mimi naweza sema Hata jana niliona hiyo show ya Bien akiperform. Obvious, unajua ilikuwa live kwa YouTube hiyo show.
Naam.
So akiperform hapo hivyo, kuna vile hiyo crowd iko inamuelewa mara ya kwanza. Lakini venye aliingia ile ngoma, akaanza kuimba ile ngoma alimba na Marioo Nairobi. Ndo nimeona crowd at least ikaanza kumuelewa.
Ikaanza kumshangilia sasa.
Ndio nikaona kumbe Zanzibar hawase waelewi Kizungu. Hawaelewi walai. Walikuwa wanaangalia Bien kama picha. Akiimba hizo ngoma zake za Kizungu. They were just looking at him.
Hiyo ngoma imepiga my baby.
Kwanza hiyo ngoma sasa hawakuelewa.
Sasa wamaanisha kwamba ni kizungu walikuwa hawaelewi, ndio maana wakawa wametulia.
Zanzibar na Tanzania si ni majirani ama ni nchi moja, si ndio?
Niyo ni nchi moja tu, lakini ile ni ya kisiwani, ingine ni nchi kavu.
Bas, so hawaelewi Kizungu.
Sio mimi nasema, ni Kanairo. Sio mimi, sitaki mikuki, sitaki mikuki.
Ah, obvious. Kizungu hawaelewi bwana.
Na mimi lakini alipoenda nilikunelea ni bongo.
Nilikutana naye Bongo Mikocheni,
Cheni umetuliza na upepo wa bahari.
bas.
Ah, Mikocheni.
Sababu aliimba imba hivyo, at least ndio crowd ikaanza kupiga makofi.
But hiyo ngoma ni kali. Let's be realistic.
Hiyo ngoma nayo ni kali.
Hiyo ngoma ni kali. Let's don't get wrong.
Na wakutoa video, imagine walitoanga tu visualize.
Ah, no.
Wakutoanga tu video yenyewe juu inge hit mbaya.
No, lakini tukubaliane kwamba automatically huyu Marioo alifinikwa na kwenye ngoma. That's real. Lakini swali langu kubwa nitaenda kusema ni nani ambaye Tanzania ambaye anapiga live music ambaye ukisikiza hivi unajua huyu jamaa ila live music yake ni kali. So far sasa hivi.
So far Kenya nimeona juzi ni Alikiba venye alikuwa Kenya.
Eldoret.
Manze aliperform mpaka ulikuwa una feel hiyo kitu.
Jamaa naimba. Kabisa, for sure.
Hata kama unaona hiyo concert kwa simu unaifeel yani.
That's true. Hapo napo na mimi nakubali.
Hiyo ilikuwa juu.
So Tanzania tumchukue Alikiba ndo best live singer tuseme.
Pande ya kuperform kwa stage Alikiba anakuanga ameua show.
Mambo ya kuperform na. That's true.
Diamond lazima akuje na madancers wengi. Lazima aweke hizo ma instrumental zake. Yani
Na kuvunja vunja na
nakwambia Diamond lazima aforce vitu vitu.
nguvu.
Unaona?
Sasa ikiwa live zile zake za shu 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 anazipiga aje zile na live band?
Sasa ako na madancers hapo anamsaidia.
Aki sasa unajua zile lazima zitengenezwe na beat ile. Ile inatengenezwa aje na live band for sure. So unaona watu wanatumia music ambayo hata si ya kwao because what we call hizo beats zinaitwa aje hizo, sijui mapiano sijui.
Amapiano hii.
Ile sina represent South Africa.
Na kwanza Diamond ako sana into amapiano.
Kwa sababu it's kind of business.
Alikiba imbangi amapiano. Ushasikia Alikiba kwa hizo beat? Alikiba anaimbanga ngoma natural.
Haimbi. There's only one song ambaye it seems as if alifanya kulazimishwa ndo akaimba, but sio nyimbo zake ambazo anazifagilia kiukweli. Hata kwa show ni ngumu mpata Alikiba anapiga mapiano kwa show, very hard.
Alikiba ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Alikiba anaimbanga hizo ngoma zake za kawaida.
Kana sana. So niambie pia, unataka kuniambia Kenya ni Bien peke yake ndo msanii mkali ambaye anaimba a live show?
Okay, msanii mwingine mkali kwa live show Kenya ni Nyashinski.
Yeah, she's by the way.
Ni venye hakupata chance hii mwaka.
By the way.
Yenyewe pia last year amekuwa amepotea kidogo.
Hapo na pia natakubaliana.
Lakini angepata chance. Huko na Nyashinski juzi akiwa Tanzania akiperform, alikuwa na concert kubwa mpaka
I saw it. Na Tanzania na uzuri wa Tanzania wanamkubali Nyashinski.
wanamkubali vizuri sana.
Yeah, hapo napo wanamkubali.
Tunajua kuna ngoma ameimba na kina Jux pale.
Yeah, sure. Na kina Alikiba pia.
Then Nyash ni wa kitambo kwa industry, so kuna vile unaweza
Ngoja, alafu the guy is so much respecting himself. Jamaa anajiheshimu.
ako mature, ananga ma show off.
Hana ujinga ujinga sijui wale madrama dramas. So Kanairo tutamalizia na Best Artist Tanzania. Kulikuwa na kitengo pale kinaitwa Best Artist in Tanzania, yani yule msanii ambaye ni bora ndani ya Tanzania. Kikweli hapa kila mtu alijua kabisa automatically Diamond Platnumz ndo atachukua ama Harmonize atachukua ama Alikiba atachukua. So nataka nikutajie hawa wasanii ambao walichaguliwa wote hapa, alafu manominees ambao walichaguliwa, alafu tujue ni nani. So wa kwanza aliyochaguliwa ni Harmonize kutoka Tanzania, Jux kutoka Tanzania, Alikiba kutoka Tanzania, Marioo kutoka Tanzania na Zuchu kutoka Zanzibari, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Nandy kutoka Tanzania na mwingine wa mwisho alikuwa ni Mbosso kutoka Zanzibari. Ukiangalia hivi ndio vigogo sana ambavyo vimeshikilia music ya Tanzania kikweli.
Yeah, hapo hivyo kwa, lakini hapo hivyo kwa Diamond at least afadhali round Diamond amepigwa competition. Juu Diamond amezoea tu kushikilianga hiyo position kutoka 1965, kutoka kitambo, unaona?
Sana sana. Kwa music ya Tanzania na Diamond na Alikiba peke yake.
Na watu ni Diamond, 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 lakini sasa afadhali hivyo. Afadhali hivyo kwa kwanza mwenye amechukua anajiita ni Nandy, si ndio?
Anaitwa Nandy, African Princess.
Basi. Nandy ameweza.
Hakuna kati ya wote, hakuna mtu ambaye alifikiria ni Nandy atachukua hii kitu kikweli.
Lakini Nandy ametokea wapi kuchukua hiyo kitu?
Nandy amepiga mahit na ma collaboration kibao Last year, eh.
Last year lakini. Oh.
Unakumbuka mpaka kuna ngoma yake ilipigwa collaboration kidogo almost na wasanii karibu wa East Africa wote. Mpaka kina OG aliingia.
Hadi OG aliitwa. Yeah, ile remix ile.
Ile remix, eh, na akaja akapiga na Alikiba pia. Akaja akapiga na Sauti Sol pia.
Kwanza ile ya Alikiba.
Kiza Kinene. Unapata hizo ngoma zake zote.
Eh, by the way, Kiza Kinene, by the way, nimeiona.
Kiza Kinene na BIEN na Sauti Sol. So the lady amepiga mahits kibao, alafu ujue the other thing ni kwamba the lady hana yule mtu ambaye anampush na nguvu kama vile mtu kama Zuchu anapushwa na Diamond.
Lakini unajua huwezi linganisha Nandy na Zuchu. Juu Nandy anajipush, alafu Zuchu ako under, yani ako amekaliwa, anafuata rules.
Wasafi.
Tena advantage nyingine bado Nandy bwana yake si ni Billnass?
Nandy.
Eh, yule chali yake. Na Billnass bado ni msanii mkubwa Tanzania.
Na bado ni msanii mkubwa, yeah.
So kuna ako na hiyo influence.
Lakini hawana show offs kama zile za Zuchu na Diamond.
Hawana show Sasa ndo nakwambia ukijua pale Nandy bwana yake pia ni msanii mkubwa. So bado ako na ile courage yani ya kujitoa nje. Ndio maana hata amefika hapo.
That's true. Hapo napo nitakubaliana naye.
Hata ako sawa sahi.
But let's talk about Mbosso. Mbosso has been doing good this year, last year.
Mbosso mnaonanga ni kama management ya WCB imemkalia vibaya.
Very sure.
Ndio maana jamaa akuangi happy.
It's true. It's true. Hapo napo.
Hadi Mbosso hata hajatoa mahits. Yaani akitoa ngoma hakuna mtu wa kuipush. Okay, anaweza toa ngoma kali lakini tutaisikia.
Lakini Mbosso ana mangoma
Ana mangoma kali lakini bado umsikii.
Yani ngoma zake yani vile ni za kuishi muda mrefu, lakini hazipampiwi kama vile ambavyo ngoma za Zuchu zinakuwa pumped lazima lazima.
Kama sasa niko sure kuna mtu hata alisahau kama kuna msanii anaitwa Mbosso WCB.
It's very sad. I heard that ametoka. Ulipata hiyo habari?
Alikuwa ametoka
Sasa juzi tu, just the other week.
Ilikuwa last week, eh? Last 2 weeks, eh.
Last week, yeah, kulikuwa na scandal kwamba Mbosso ametoka WCB
Alitoka alafu lakini uzuri nimeona Diamond hiyo pande ya Mbosso hajamnyanyasa.
na amemwachilia Rosa.
Alimwachilia roho safi, si kama kina Harmonize na Rayvanny.
Si kama yeah.
So hakukuwa na drama. And I hope Mbosso atatoboa peke yake.
Let's hope so.
Yeah.
So it is what it is on the show leo tulikuwa tuko na Kanairo na tulikuwa tunaongelea kuhusu Trace Awards Music ambayo ilifanyika Zanzibar.
Nice.
Till next time, guys.
Peace.